Kwa sheria ambayo inasema kwamba mtu ajiandikishe pale apigie kura kwenye kituo kile ambacho amejiandikisha. Kwa hiyo anapoziweka zile taarifa zake mapema, kwa hiyo kura atakakokuwa kama ni kibiashara au ni kikazi au kuna changamoto yoyote ambayo imetokea, ina maana kwamba mfumo utamtambua kwamba amejiandikisha kupigia kura ya rais katika kile kituo ambacho amehamisha taarifa zake, na kule hataruhusiwa kumpigia kura mbunge wala diwani, bali atampigia kura rais peke yake. Ya haki yake, ana haki ya kuweza kurudi kule alikojiandikishia, kwa sababu huko aliko Sikonge hawana taarifa zake na hana kituo. Na kwa kuwa yuko kule Sikonge, anayo fursa moja ya kuweza kutembelea na kubadilisha taarifa ili kwamba aweze kumchagua rais akiwa huko Sikonge. Lakini mbali na hivyo anaweza kapoteza haki yake ya kupiga kura. Tunao watumishi ambao wanahusika na taratibu za masuala ya uchaguzi. Kama kiparata kimepotea, anaweza kafika kuonana na hizi mamlaka akatoa taarifa zake, na kama ilivyoelekezwa kwenye kufanya mabadiliko. Kwenye kufanya mabadiliko anaweza akawaona wale watumishi wanaohusika na wale maafisa wa kuandikisha na kusimamia uchaguzi, akatoa taarifa zake kwao na wanaweza wakampa ushauri. Lakini kitu ambacho naweza kumshauri kwamba kama kweli amejiandikisha, anaweza akatumia kutembelea vic.inec.go.tz, akaweka taarifa zake mahali pale, angalau waweze kuchagua hata rais. Hiyo nafasi anaweza kuwa nayo kwa kutumia huo mfumo.
Okay.
Ya sababu za kumfanya mpiga kura kupiga kura katika kituo tofauti, kwanza tume yenyewe imeshatoa tangazo hilo kwamba watu wanaruhusiwa kwenda kupiga kura kwenye kituo tofauti kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe mpiga kura anaona kwamba siku ile ya uchaguzi hata kuwepo kwenye kile kituo ambacho alijiandikisha. Maana yake alikuwa yuko Sikonge, sasa yuko Tabora. Amejiandikishia Sikonge na sasa yuko Tabora, na siku hiyo ya uchaguzi inamkuta yuko Tabora. Kwa hiyo kwa kuwa yuko Tabora, ina maana kwamba anatakiwa ahamishe taarifa zake ili aweze kupigia kura huko Tabora mahali alipo, ila afanye mapema kabla muda haujafungwa.
Okay.
Na sababu ya pili kwamba wale wanaotarajia kupiga kura sehemu nyingine, nadhani wao wanajielewa kwamba niko sehemu fulani na siku fulani nitakuwa siko sehemu hiyo, labda niko kibiashara, nipo kikazi, au kuna dharura ambayo itatokea, labda siku hiyo hata kuwepo katika lile eneo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya muhimu ambayo tume imeangalia na ikaona kwamba kuna msingi kwamba mtu asije akapoteza haki yake ya kumchagua rais wake, ila amchague kwa njia ya namna hiyo.
Okay.
Kuna Swaiba pia aliuliza swali hapo mwishoni mwishoni kabisa kwamba na kiparata kile cha zamani, vile viparata vya zamani sasa hivi vinamruhusu yeye kupiga kura.
Na kwenye kile kiparata cha zamani inategemeana kwamba alijiandikishia wapi, kwa sababu katika mwaka wa 2024 kulikuwa na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo kile kiparata chake alichokuwa nacho kama bado kiko hai, hakijachafuka, hajabadilisha majina, kwa mujibu wa tume anaweza akapiga kura kama yuko kwenye kile kituo ambacho alijiandikishia. Lakini kama mehama, bado itakuwa ni changamoto kama hajahamisha taarifa zake. Kwa hiyo hicho kiparata kinamruhusu kuweza kupiga kura. Lakini mwaka 2024 kulifanyika maboresho ambayo haya daftari sasa, kwenye lile daftari bado mtu ana nafasi ya kuweza kupata fursa ya kuweza kupiga kura kwa sababu kile kiparata kinafanya kazi.
Okay. Okay, kwa kumalizia tu, wito wako ni upi kwa mpiga kura? Muda nao sio rafiki.
Wito wangu kwanza kwa mpiga kura ni kwamba watu wajitokeze kwenda kupiga kura, kumchagua mbunge, Kuchagua diwani na kumchagua rais. Kura yako ni haki yako, jitokeze kupiga kura.
Swaiba, elimu ambayo unaipata hapa bila shaka utakuwa unaielewa vizuri sana. Tupokee simu hapa, kuna mtu anapiga simu. Swaiba, habari ya asubuhi.